Inawezekana wengine wakajiuliza, hivi ni kwa nini vituo hivi vya huduma pamoja viwekwe kwenye ofisi za posta na si vinginevyo? Yako majibu mengi, lakini kwa sababu ya muda nitaje sababu mbili tu ili kuwaondoa hofu wale wanaofikiria pengine serikali imekosea vituo hivi kuwa kwenye shirika la posta. Sababu ya kwanza, posta zote duniani ndizo taasisi zenye mtandao mpana na ulio karibu zaidi na wananchi kuliko taasisi nyingine yoyote duniani. Ukiachilia ukweli kuwa shirika la Posta Tanzania limeunganishwa na zaidi ya ofisi 670,000 duniani ambazo zote ziko chini ya Umoja wa Posta duniani na chini ya Umoja wa Posta Afrika ambao makao makuu yake yako jijini Arusha hapa nchini kwetu Tanzania. Shirika la Posta pia limeunganishwa na zaidi ya ofisi 350 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zote zimeunganishwa na mkongo wa taifa. Hii inaonyesha kuwa hapa nchini kwetu shirika la Posta ndiyo taasisi pekee ambayo iko karibu na wananchi kuliko taasisi nyingine yoyote. Hivyo maamuzi ya serikali kuwahudumia wananchi wake kupitia mtandao mpana wa shirika sio makosa, sio bahati mbaya, ni sahihi kabisa, kwa sababu ndiyo taasisi iliyoundwa ambayo iko karibu na wananchi wake kokote nchini. Lakini pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, sehemu ya 3 kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza D cha sheria namba 19 ya mwaka 1993 iliyoanzisha shirika. Kifungu hiki kimelipa shirika jukumu la 4 la kutoa huduma za kaunta kwa wananchi kwa ajili ya shirika na kwa ajili ya serikali. Serikali ilipoweka kifungu hiki na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likapitisha, watu hawa walitambua kuwa mtandao mpana wa shirika unatakiwa kutumika kimkakati ili kuweza kuwahudumia wananchi wetu, kwa sababu ndio taasisi pekee iliyo karibu na wananchi. Ndiyo maana kifungu hiki kikatungwa kuwa shirika litoe huduma za kaunta za serikali kwa wananchi kote nchini. Lakini sababu ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa sera za Umoja wa Posta Duniani, Umoja wa Posta Duniani ambaye ni wakala mkubwa wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Posta Duniani miongoni mwa sera zake ni uanzishwaji wa vituo vya huduma pamoja kupitia mashirika ya posta yaliyoko katika nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ili kutumia mtandao wa posta kuwahudumia wananchi kwa uharaka, huku wananchi wakitumia muda wao mwingi kwenye shughuli za uzalishaji na uchangiaji wa maendeleo ya nchi zao. Hivi tunavyozungumza, ziko nchi nyingi chini ya usimamizi wa Umoja wa Posta Duniani ambazo zimekwisha anza vituo hivi vya huduma pamoja, na huduma hizi zinaendelea kutolewa kupitia mtandao wa posta. Ziko nyingi, baadhi yake ni kama China, Japan, Misri, Tunisia, Afrika Kusini, jirani zetu Kenya, Botswana, Dubai, Marekani, Canada, Switzerland, Uingereza na nchi nyingine nyingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kutoa maelezo ya ufafanuzi wa vituo hivi vya huduma pamoja, naomba nihitimishe kwa kuwathibitishia Watanzania kuwa shirika la posta linalosukwa na serikali ya awamu ya 6 ni posta ya zaidi ya barua. Posta inayosukwa na serikali ya awamu ya 6 sasa siyo ile posta ya barua, ni posta ya zaidi ya barua. Kwa sababu ya muda, naomba nitaje mambo mawili tu kisha nihitimishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, fursa mbili tulizonazo hapa Tanzania. Moja ya makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika kuwa hapa Tanzania jijini Arusha, na mbili, kituo cha Umoja wa Posta Duniani cha kutegemeza teknolojia kwa nchi zote za Afrika zinazoongea Kiingereza kipo hapa ndani ya shirika la Posta Tanzania.
Tumejipanga kimkakati kwa kushirikiana na wizara yetu ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari chini ya viongozi wetu mahiri, Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu, kuifanya posta ya Tanzania kuwa ya mfano kwa posta zote za Afrika. Nia tunayo na tuna vipaumbele vinne tu. Cha kwanza, tumejipanga kuimarisha usafirishaji. Kila nchi ina posta. Ukiiona DHL ni posta ya serikali kamili ya Ujerumani. Ukiiona TNT ni posta kamili ya Uholanzi. Ukiona Royal Mail ni posta kamili ya Uingereza na nyinginezo ambazo tunaziona ziko hapa mjini. Tumejipanga kimkakati kuhakikisha eneo la usafirishaji kupitia shirika la posta linaimarika. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanyakazi wa shirika la posta wanakushukuru sana. Mwaka 2020 wewe mwenyewe binafsi ulitoa kibali cha ununuzi wa magari makubwa matano semi trailers yenye uzito yenye uwezo wa kubeba tani 30 matano ili yanunuliwe yatumike pia kuwahudumia wananchi. Napenda kukujulisha kuwa magari hayo yalinunuliwa na yote yanafanya kazi sasa ya kuwahudumia wananchi. Na hivi ninavyozungumza yako mawili yameanza safari leo kutoka Kagera yanarudi Dar es Salaam baada ya kusafirisha tiles ambazo zimetoka Dar es Salaam kwenda Kagera. Lakini magari haya yanatumika kusafirisha pamba, yamesafirisha korosho, yamesafirisha alizeti na yamesafirisha pia madawa. Hii inalifanya shirika la posta kwa sasa kwenda nchi nzima. Niwaondolee hofu wananchi. Hivi sasa shirika la posta linakwenda nchi nzima. Tuna magari yanatoka hapa yanapishana kila siku kwenda Mbeya, yanakwenda Arusha, yanakwenda Singida, Singida Mwanza, Singida Kigoma, yanatoka hapa kwenda Mtwara yanapishana kila siku, kutoka Mtwara kwenda Masasi, Songea kwenda Makambako, kutoka Mbeya kwenda Sumbawanga. Kote tunakwenda na shirika ambalo tumepanga kulifanya liwe la mfano kabisa. Na tunaishukuru serikali yetu, wiki iliyopita imetuongezea fedha, imetupa fedha jumla ya shilingi bilioni 3.9 ili tuweze kuimarisha zaidi eneo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la pili ambalo tutawekeza ni kwenye uwakala na fedha na uuzaji wa fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejipanga kimkakati kama ilivyo maposta yote duniani. Mtandao huu wa posta tumejipanga na wizara yetu kuhakikisha taasisi zote za kifedha hazifiki kwa wananchi bila kupita kwetu, kwa sababu benki haina haja ya kujenga majengo huko wilayani, bima hawahitaji kujenga majengo huko wilayani, na taasisi zingine tupo. Na sisi tuna msemo tunasema, ukitaka kutoboa nchi nzima pita posta, kwa sababu sisi popote pale tupo. Na tunawashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, wajanja wote wamekwisha kuiona fursa na tayari wanaitumia posta kuwafikia wananchi huko. Tuko na CRDB, tuko na CRDB, tuko na mabenki mengine, lakini pia tuko na kampuni ya Zanzibar ya bima ambayo nao pia waliamua kusema na sisi kutoka Zanzibar tunataka twende mpaka Namtumbo, na wao tumewabeba tumewafikisha popote kule tulipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la tatu ambalo tutawekeza kama sehemu ya kipaumbele chetu ni kwenye biashara mtandao. Ni kwenye biashara mtandao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanza kwa kutengeneza duka mtandao la shirika ambalo linawaunganisha wafanyabiashara wote na wanunuzi ndani ya nchi na nje ya nchi. Duka hili ni kama Amazon au Alibaba ya Tanzania ya serikali chini ya usimamizi wa shirika la Posta Tanzania. Na duka hili linapatikana kupitia mitandao yetu, kupitia kwenye tovuti yetu, lakini kuna tovuti yake www.postashop.tz. Mwananchi wa Kitanzania, una biashara yako ya ujasiriamali, una biashara zako kubwa, ukisajili duka lako hapo, duka letu tumeliunganisha na maduka ya kimtandao ya Umoja wa Posta Duniani ili kufanya biashara zetu zionekane nchi zote duniani kwa lugha zote duniani. Maana yake ukiweka matikiti yako Usijali kuwa wewe unajua Kinyakyusa, Mwarabu atasoma kwa Kiarabu na atakuelewa unamaanisha nini. Alafu yeye ataweka oda ya kununua matikiti au nguo za Kimasai. Shirika la Posta tutabeba nguo hizo za Kimasai na kupeleka posta ya Dubai. Posta ya Dubai itamwasilishia yule mnunuzi aliyenunua. Tunataka kujiwekeza zaidi hapo ili biashara zetu zote za Tanzania ziweze kutumika duniani kote. Eneo la nne ambalo ni kipaumbele chetu pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kupitia Posta Kiganjani. Tumedhamiria katika ulimwengu wa sasa wa kidijitali, na Mheshimiwa mgeni rasmi kutuletea wizara mpya ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Tumejipanga kuhakikisha shirika hili la posta linakuwa la kidijitali. Huduma zetu zote zipatikane kupitia simu janja ya mkononi ya mwananchi, ili mwananchi apate huduma zetu kwa kutumia simu yake ya mkononi badala tena ya kufuata zile huduma katika ofisi zetu za posta. Hivi sasa ukienda kwenye Play Store ukaweza kusearch Smart Posta Tanzania, utapata link ambayo ukiinstall kwenye simu yako na kuifungua utakaribishwa kwa Posta Kiganjani na kuanza kutumia huduma zetu ambazo tumeanza kuziingiza humo. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya huduma ambayo ipo mle ni namba yako ya simu kuwa ni anwani yako. Hatuhitaji tena mtu kuwa na masanduku haya na kusafiri umbali mrefu kuja kuangalia barua zake. Ukishasajili namba yako ya simu kuwa anwani yako, utapokea ujumbe wa kukupongeza kuwa sasa umekuwa na anwani mtandao, maana ya virtual address, kwa maana ya namba yako ya simu kwa anwani yako. Kwa kutumia namba hiyo, popote pale utakapotuma mzigo wako au kutumiwa, utapokea taarifa kwenye simu yako ya mkononi bila kuuliza mwenendo wa usafirishaji wa mzigo wako mpaka utakapokuwa umefika kwa aliyetumiwa, kama ni wewe au ni mwingine uliyemtumia. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nikueleze kuwa hata kipindi hiki cha maombi ya bodi ya mikopo, wanafunzi wetu wanaoomba bodi ya mikopo wameomba na kutumia shirika la posta, na kila aliyekuwa akileta fomu yake, bodi ya mikopo inapokea message kuonyesha mwanafunzi huyu ameweka application yake ofisi ya posta Mwanza, na mwanafunzi anapokea message, na fomu yake ikifika bodi ya mikopo, mwanafunzi anapata message na bodi pia anapata message bila kuuliza. Maana yake unaendelea na shughuli zako za kujenga nchi huku unapokea message ya mwenendo wa item zako. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalize kwa kusema wahenga huwa wanasema kila taaluma ina heshima yake. Ukisikia neno TB kwa madaktari huwa ni ugonjwa wa kifua kikuu, lakini TB hiyo kwa wahasibu ni trial balance, na TB hiyo hiyo kwa wataalamu wa manunuzi ni tenderboard, lakini TB hiyo hiyo kwa wataalamu wa mifumo ni terabyte. Na sisi Posta, kuonyesha kuwa tuko tayari kuipeleka posta ya mfano Afrika, tuna lugha yetu. Sisi tukisema posta kwa mara ya kwanza tunamaanisha let's go, tuko tayari kwenda. Tukisema posta kwa mara ya pili, twenzetu. Tukisema posta kiganjani, tunayokuletea huduma zetu kwenye kiganja chako, tunamaanisha twenzetu kidijitali. Na tukirudia posta kiganjani, tunamaanisha haijawahi kutokea. Posta, let's go. Posta twenzetu, posta kiganjani, twenzetu kidijitali, posta kiganjani, haijawahi kutokea. Asante.
Given this opportunity to deliver a speech during this important occasion when the guest of honor, His Excellency Kassim Majaliwa Majaliwa, the Prime Minister of the United Republic of Tanzania, will shortly be launching the One-Stop Shop Service Center concept in post offices in Tanzania. It is a special and momentous occasion because I'm executing my very first official assignment after commencing my duties as Secretary General of the Pan-African Postal Union, headquartered in Arusha. Let me therefore seize this early opportunity to sincerely thank the government and the people of the United Republic of Tanzania through His Excellency and Honorable Dr. Faustin Ndugulile, the Minister of Information, Communication and Technology, Who publicly extended an invitation to me for this function during the handover takeover ceremony between my predecessor, Mr. Yunus Jibril, and myself on Wednesday, the 1st of September 2021 in Arusha. This was, of course, followed by written communication from both the ministry and Tanzania Post Corporation. And thanks to my dear brother, the vibrant acting Postmaster General, Macrice Mbodo, for this kind gesture. This invitation emphasizes the value and importance that the government of Tanzania attaches to PAPU as a continental body that spearheads postal coordination and development in Africa, thereby acting as a catalyst to inclusive socio-economic development for the 1.4 billion of its citizens. Your Excellency, allow me to thank you in a special way for taking time off your busy schedule to personally join us as postmen and women during this proud moment for the post. Undeniably, this is a clear demonstration of how highly your government ranks and supports the postal sector in this country as a vital link in the international delivery value chain, especially in the era of technology-inspired services like e-commerce. This leads me, therefore, to say that the launch of the one-stop shop concept could not have come at a better time than now, when customers are demanding convenience and services offered virtually on digital platforms. The encouragement from PAPU is that these one-stop shops being set up within the postal network be fully utilized to support services, especially e-commerce and e-government services. Distinguished guests, post offices were set up as development agents and conduits for facilitating the rollout of government programs and services. I'm pleased to note that the Tanzanian government has taken the leading role in setting up this facility at a post office in order to bring convenience and variety of services to citizens, while also supporting viability efforts of the designated postal operator, Tanzania Post Corporation. Guest of honor, I seize this opportunity to applaud your esteemed government for taking various initiatives towards digitization of services provision to its citizenry. The effectiveness and efficiency in delivery of public services is indeed achieved by leveraging on the latest advances in ICTs, which your government, through the Ministry of ICT, has earmarked post offices to do in order to ensure that citizens have access to multiple public services in a simple, speedy, and seamless manner in one location. Distinguished guests, other countries have traveled on this fruitful road with their designated postal operators, including Kenya with the Huduma Centers, Malawi, the Mlambe Centers, Zimbabwe has Community Information Centers, Botswana, they have Kitsons Centers, just to mention but a few examples. In this regard, my plea and recommendation to Tanzania Post Corporation is to ensure that customers are enabled to complete customs declaration forms within the framework of the customs declaration system and electronic advanced data projects being implemented by posts globally to facilitate seamless customs processing of international items in light of the booming cross-border e-commerce services. As PAPU, we urge you to continue on this trajectory as it is in line with the global trends and also fits in very well with the African Union Agenda 2063 on creating an Africa we want. The implementation of AU resolutions and decisions That relate to postal services ensures complementarity, interoperability, and uniformity of services across countries in Africa. Already, this one-stop shop concept is a springboard for the implementation of the African Union Digitalization Transformation Strategy adopted in 2019 in Egypt. And it also goes a long way in positioning posts in Tanzania to play a central role in the African Continental Free Trade Area Agreement, which became operational in January 2021. As PAPU, we will always be glad to share with you, Your Excellency, and your counterparts in other member states, all the necessary policy views, strategy frameworks, and industry trends for your information and advice as appropriate, in order to support your quest and desire for transforming the post in Africa and improving the lives of our citizens. Ladies and gentlemen, with this milestone launch, we are confident that Tanzania will successfully transform and digitize its postal services to join other leading countries of the world on postal reforms. On the same breath, I call upon those African countries that have not done the same to expeditiously follow this good example, as the new normal demands that they do so. As I conclude and congratulate you, Your Excellency, and the government and the people of the United Republic of Tanzania, I wish to once again pledge PAPU's commitment in working with the authorities in this country and elsewhere in Africa in pushing the postal transformation and digitization agenda. The postal operators have a huge role to play, especially in these challenging times of the COVID-19 pandemic and globalization, as they can leverage on existing technological innovations to support various government initiatives and programs given their unparalleled national footprint. Lastly, our guest of honor, may I reiterate my appreciation for the invitation and opportunity to deliver this speech. And I promise that next time I will do so in Kiswahili. My tutor is supposed to start work tomorrow. Thank you for your attention and
Tunaipongeza serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa jitihada za kufufua shirika hili. Shirika la Posta lilikuwa linaenda kwenye wakati mgumu sana, lakini nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru waziri mwenye dhamana ambaye amedhamiria kulifufua hili shirika. Bunge lilipitisha bajeti na kwa mara ya kwanza shirika hili kupitia wizara tumepitisha fedha ambazo ni nyingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Bunge lilipitisha fedha zaidi ya 1,100,000 ambazo zimekuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwa sekta zinazosimamiwa na taasisi zote zilizo chini ya wizara. Naamini Mheshimiwa Waziri Mkuu, dhamira ya serikali itafanya mapinduzi makubwa sana. Leo umekuja kushuhudia kituo cha pamoja ambacho kitatoa huduma kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuendelee kuiomba serikali sasa iangalie mazingira ya kuliwezesha hili shirika. Zipo changamoto ambazo tumekuwa tukishauri kwenye shirika hili la Posta. La kwanza, tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia kwako, serikali ichukue hatua za dhati na za dharura kulisaidia hili shirika. Shirika hili tunataka liende kimapinduzi, lakini kama hatutakuwa tumelipunguzia mzigo wa kulisafisha, Shirika hili kwa mujibu wa taratibu ambazo tumekuwa tukilifuatilia kupitia Bunge lina zaidi ya bilioni 26 ambazo zinachafua mizania ya kwake. Tayari tulishaishauri serikali kuhakikisha mizania hiyo inafutwa kupitia Wizara ya Fedha. Naamini likifutiwa hili shirika shilingi hizo bilioni 26 litakuwa tumelisafisha, na ilitokea kwa sababu shirika hili wakati linaundwa lilikuwa lilirithi madeni mabovu kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini ni shukuru sana serikali kupitia Wizara ya Fedha, tayari fedha ambazo ilikuwa inalipa shirika hili kulipa wafanyakazi iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kila mwezi zaidi ya shilingi milioni 75, serikali mmelichukua, tunawapongeza sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ipo changamoto nyingine ya pili ambayo ni muhimu. Wale wote wanaotumia taasisi hii ya posta wanapata huduma kupitia posta. Shirika hili linadai zaidi ya shilingi bilioni 3 kwenye taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Wizara ya Afya, ikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani ambazo zinatumia huduma hizi na taasisi nyinginezo ambazo ziko chini ya serikali. Ili kulifanya hili shirika liweze kusimama, ni vyema wale wanaotumia huduma kupitia shirika la posta wakalipa ili shirika liweze kusimama. Ni imani yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia serikali utawasimamia wale wote ambao wanatumia hizi huduma ili walifanye hili shirika liweze kusimama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafurahi uwepo wako kwenye eneo hili muhimu. Tunaomba serikali iweze kutoa tamko kwa watumiaji wa huduma za posta, hasa taasisi zote za serikali. Ifike sasa waangalie umuhimu wa kulifanya hili shirika liweze kusimama. Zipo taasisi nyingine nyingi za serikali zinatumia huduma nje ya shirika la posta. Sasa wito wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili tuweze kulifanya shirika liweze kufanya kazi vizuri, taasisi zote za serikali kwa mizigo ambayo ina sifa ya kuchukuliwa na posta, sasa ni wakati mwafaka kulifanya shirika hili liweze. Ni matumaini yangu haya yakifanyika, shirika hili litakuwa na manufaa makubwa na litatoa mgao mkubwa kwenye serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kuja, na mimi nafarijika kuliona shirika hili linaanza sasa kusimama. Niombe wizara inayosimamia taasisi zote chini ya wizara waweze kufanya kazi. Naamini Mheshimiwa Waziri amekuja na mabadiliko makubwa sana, na wewe umeanza kuyaona. Tumekagua vituo ambavyo vinafanya kazi kwa huduma ya pamoja. Ni imani yangu serikali sasa itakuwa na usimamizi mzuri ambao mashirika haya yatasimama. Nawashukuruni sana, tunaipongeza Posta sana.
Naomba tu.
Kwanza kuwa na kaimu posta master mkuu wa shirika letu hili ambaye anaonyesha umahiri mkubwa kabisa, na kwa namna ambavyo naijua posta hii, na kwa mara mwisho nilipita mwaka nisioujua kwa ajili ya kutuma telegram. Sasa leo nimekuja nimekuta mambo yamebadilika kabisa. Posta ya kidijitali. Wana posta oye! Jipigieni makofi mengi sana ya makofi. Kwa leo hii pamoja na Bwana Macrice Mbodo ameungana na watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali rafiki zinazofanya kazi na posta, lakini pia tunaye Bwana Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, ndugu wanahabari, Wasanii wetu, natambua uwepo wa msanii Mjomba Mpoto na bendi yake pamoja na brass band, lakini watumishi wote wa shirika la Posta, jipigeni makofi tena. Tunao pia watumishi wa taasisi mbalimbali za serikali za kutoa huduma kwa pamoja ambazo nimepata kuzitembelea. Naheshimu na uwepo wa viongozi wa dini, mmeanza na dua. Uanzishaji wa posta hii ya kidigitali kwa dua zenu mlizoziomba hapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika posta hii sasa itatiririka kutoa huduma nzuri. Lazima tutumie chombo chetu cha posta. Waholanzi wameleta taasisi yao hapa inafanya biashara kweli, inaitwa TNT. Inasafirisha vifurushi, wakati sisi tunasafirisha vifurushi wamejaa hapa tena. Hawa wana waaminifu hawa wana uwezo wa kufanya kazi vizuri hapa. Sasa kwa nini tuhangaika tena? Mpaka watu wa Uholanzi na wao wameleta kitu inaitwa Royal, Uingereza wameleta Royal Mail, Royal Mail inakimbiza kimbiza vifurushi vya watu ile. Posta tunayo. Sisi hii tabia hii ya nani ya nani, tutumie shirika letu la posta. Makatibu wakuu, tutumie shirika letu la posta lisafirishe vifurushi vyetu, si ndio jamani? Posta oye! Posta oye! Na mimi natarajia sasa kuona shirika letu likitoa huduma nchi za nje, lianze na nchi jirani, tuone Rwanda huko, Burundi huko, Malawi huko, Msumbiji huko, ikitoa huduma, alafu tuwapandie huko huko waliko Ujerumani na Uingereza, na sisi tukaandika huko posta yetu hivyo iko na operate huko. Kwa hiyo la saba, taasisi zote zinazotoa huduma za serikali kwa wananchi, tuache urasimu sio lazima na kuhakikisha wananchi wanapata huduma zao katika vituo vya huduma pamoja. Tuhakikishe huduma hizo zinaanza kutolewa kwenye vituo hivyo ndani ya mwaka huu wa fedha 2021/22 ili kutimiza azma ya serikali na ndoto ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuleta ufanisi kwenye utoaji wa huduma kwa wananchi wetu. Katika hili pia nimepokea ombi hapa la Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Mheshimiwa Kakoso, akisema pia tunahitaji kuliangalia shirika letu. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba tumeanza kuliangalia shirika letu. Kwanza, Mheshimiwa Rais ameanzisha wizara maalum ya mawasiliano ya teknolojia na habari. Tumeanza na hiyo ili kulifanya shirika liwe na mwelekeo, liwe na baba na mama ambaye ndio wizara hii ya mawasiliano ya teknolojia na habari. Lakini mbili, kwa sasa kama nilivyoeleza awali, tunaanza mwelekeo wa kwenda kupitia sera zetu. Baada ya sera tutakuja kuingia kwenye sheria zitakazoweza kutoa mwelekeo wa matumizi ya shirika letu la posta na huduma zake. Hiyo ndio lengo ambalo sasa tunaenda nalo. Lakini la tatu, mtendaji mkuu ambaye amekaimu kaimu, wewe naona kama hii inatosha tosha hivi. Mtendaji mkuu anateuliwa na Mheshimiwa Rais, basi ikimpendeza, lakini nitampeleka, nitamuombea appointment aende kwa namna anavyokuwa anaweza kujieleza, akisikika hili wala litashindikana, na uhakika. Kwa hiyo tumeleta mtendaji mbunifu ambaye ameanza kubuni mpaka hapa tulipofika ni ubunifu wake. Na ubunifu huu mimi naamini mtaona mabadiliko hapa. Kwa hiyo tumefanya hiyo. Lakini tatu, Wizara ya Fedha inaendelea kufanya mapitio ya madeni ya wateja waliokuwa wanapata huduma hapa, na madeni haya lazima yalipwe. Wewe mtendaji mkuu, baada ya kazi hii ya Wizara ya Fedha kukamilika ya kubaini wale wadeni wetu, mimi niyapate nimpelekee kiongozi mkuu, lakini kiongozi mkuu lazima atarudisha kwa mtendaji mkuu wa serikali. Mimi nitashughulikia hayo madeni ili wale wanaodaiwa na posta walipe madeni yetu, ili shirika lijiendeshe lenyewe. Kwa hiyo hiyo ni hatua ambayo tunaenda nayo, Wizara ya Fedha inaendelea na kazi hiyo. Lakini Mheshimiwa Kakoso, Mheshimiwa Mwenyekiti Kakoso, tunaendelea kuliangalia shirika.
Kwa kuziagiza taasisi sasa zetu za serikali kutumia shirika letu la posta. Hiyo ndio kuangalia shirika la posta. Lazima sisi wenyewe tufanye hii biashara kupitia chombo chetu, lakini pia kutoa wito kwa wadau mbalimbali wanaofanya biashara wala wasipate shida. Unataka kuagiza kitu Uarabuni, wala usiende, unapoteza nauli na hela ya malazi kule. Tumia shirika posta, itaenda kukubaia mzigo, utakuletea hapo mzigo wako. Na wala wasafirishaji wa ndani hivyo hivyo. Kwa hiyo hili ndio linafanywa na serikali sasa kwa kutoa maelekezo haya na kuhakikisha kwamba shirika la posta linapata mwelekeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika tumeliangalia kwa kuongeza bajeti kwenye wizara. Bajeti ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti mwenyewe umeeleza kwamba serikali ilileta shilingi kubwa na nyinyi mkaongeza fedha zaidi, mkasema mara ngapi? Mara 1000, 1600. Kwa hiyo hizo ni asilimia na tumeenda mbali zaidi. Kwa hiyo serikali imetoa fedha na Mheshimiwa Waziri ameeleza tumetoa fedha na zitakuja tena fedha nyingine kwa ajili ya kulifanya shirika hili liweze kufanya kazi. Lakini pia kama nilivyoeleza awali kwamba maelekezo mbalimbali kwa wizara kwa kutumia shirika la posta tumeyatoa na tutaendelea kuyatoa ili kila mmoja aweze kujua umuhimu wa usafirishaji kwa njia ya posta. Kwa hiyo ninaamini kwa namna shirika letu lilivyoanza na mafanikio niliyoyasikia pale ambayo yametokana na utendaji wenu wa watumishi wa posta, mtaendelea kusimamia hivyo hivyo kuhakikisha kwamba shirika la posta linatoa huduma nzuri zaidi ili kuvuta wateja wengi zaidi. Tunahitaji tuwahakikishie Watanzania kwamba hiki ni kituo cha utoaji huduma, ili hata baadaye tubadilishe matumizi ya maeneo mengine yawe ni vyumba vya utoaji huduma. Eneo hili nataka liwe kimbilio la Watanzania katika kupata huduma zao za kuagiza huduma mbalimbali, biashara, ununuzi na kila kitu. Kwa niamini kwamba mwelekeo huu mzuri ambao tumeanza kuona utaendelea vizuri, na sisi ndio waimarishaji wenyewe, na tutaendelea kuwatembelea mawaziri wenzangu, mtembelee hapa muone huduma hii, lakini pia na vyombo vyenu namna vinavyotoa huduma. Makatibu wakuu pia tembeleeni kwenye taasisi zetu zilizoko hapa kuona namna zinavyotoa huduma. Taasisi yetu moja ikifanya vibaya itachafua shirika zima. Kwa hiyo nyie lazima mfike hapo muone kama je wanakwenda vizuri, halafu mnakutana na mtendaji mkuu anawapa tathmini. Lakini pia muwe na vikao vya kufanya tathmini kwa pamoja, wizara zote pamoja na shirika la posta waeleze namna wanavyoridhika na utoaji huduma wa taasisi zetu. Pale penye changamoto tutatue mara moja. Kwa hiyo naamini hili litafanywa kwa weledi mkubwa. Nikiwa nakamilisha hotuba yangu kwenu, na hili pia ambalo lilisemwa na amesema chochote, na mimi niliseme pia juu ya tahadhari ya uviko 19 kwamba nchi yetu kama ambavyo tumeona tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali kufuatia kwa uwepo wa ugonjwa huu. Bado tunaendelea kutoa elimu na hamasa tosha watu kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu. Tumesema kila mmoja awe na tahadhari, na wataalamu wetu wa sekta ya afya wako mstari wa mbele kila siku kupitia vyombo vya habari, lakini pia kwenye vituo vya utoleaji huduma wanaendelea kutoa elimu ya umuhimu wa kila mmoja kujikinga, lakini pia kumkinga mwenza na jirani yako ili kuepusha maambukizi haya kusambaa. Sote tunajua hatua mbalimbali ambazo tunazichukua. Tumesisitiza watu kuvaa barakoa pale ambapo naona utakuwa mahali hatari, lakini mbili, kutumia maji tiririka pale ambapo unakwenda kupata huduma, nawa kabla hujaingia, ili kama ulipata mahali usije ukapeleka na huko. Lakini pia huko nako ukipata, unapotoka nje unanawa pia, unaendelea na shughuli zako. Tumia sanitizer pale ambapo unahisi umetakuwa umeshika makaratasi, meza na maeneo mengine kwa kujihakikishia zaidi. Lakini pia wataalamu wa afya wamekwenda mbali zaidi, wanasema tujitahidi angalau lishe ili kuifanya mwili kuwa na virutubisho vinaweza kupambana na vijidudu. Lakini pia watu kujenga tabia ya kufanya mazoezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa ameeleza hamasa yake, mbali ya kwamba ilikuwa ni kampeni ya kuchanja, lakini kupitia mazoezi ilikuwa ni sehemu ya kinga pia katika kuimarisha mwili. Mwili ukiwa imara unaweza kupambana zaidi na vijidudu hivi.
Na leo ametuambia pia hata viongozi wa dini ndio ambao tunawategemea wameonyesha mfano wa kushiriki kwenye mazoezi ya viungo na wamecheza futiboli. Mimi sikujua kama Alhaji Ahad ni striker mzuri. Sasa sio kamsababishia akaanza kusajiliwa na timu wakati yeye ni kiongozi wa dini. Baba Askofu ulisema ni beki, na kweli umbo lake ni beki. Hiyo. Kwa hiyo viongozi wa dini wametoa mfano mzuri, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikupongeze sana katika hili. Umeanza kuonyesha mwelekeo mzuri katika kila sekta. Hamasa, jiji la Dar es Salaam sasa lina hamasa ya maendeleo zaidi. Na unaona wanaleta pamoja wana Dar es Salaam ili waweze kushiriki katika kila jambo. Sasa kama pia umeweza kuwachukua mashehe, mababa askofu kutoka makanisani mpaka mazoezini. Mimi nilikuona kwenye clip, lakini mmoja ulikuwa unapigwa chenga na baba askofu mmoja. Nikasema mkuu wa mkoa ameipata. Jitihada mzuri sana, tufanye mazoezi ili pia miili yetu iwe imara, na mazoezi haya kila mmoja na afya yake. Unaweza kuzunguka nyumba yako tu mara 3 4, ukitoka jasho inatosha. Unaweza kutembea kutoka hapa mpaka pale jengo letu refu hapo Telecom House inatosha. Ukimudu tembea zaidi. Kwa hiyo fanya mazoezi kulingana na uwezo wa mwili wako, lakini jishughulishe. Hiyo ya mwisho ndio hii ambayo sasa tunaenda nayo, hamasa na ushauri wa kuchanja. Nataka niwaambie watu bado wengine wanaendelea kupotosha kwa kulaumu kwa kuingiza chanjo nchini. Hapana, ilikuwa ni wakati sahihi. Viongozi wetu wa taifa hili, nataka nirudie tena kwamba hata mwaka 2020 ugonjwa huu ulipokuja kwa mara ya kwanza duniani kote unasambaa vibaya sana, wengine wakaanza na chanjo, sisi tukasema, viongozi wetu wakubwa wa nchi hii wakasema hatuwezi kuingiza chanjo hapa mpaka tujiridhishe. Na ilikuwa msimamo, hatuingizi chanjo mpaka tujiridhishe kwamba chanjo hizi ni salama, zimefanyiwa utafiti na Watanzania wenzetu waliobobea kwenye sekta ya afya. Ni muhimu kuchanja kwa sababu inasaidia pia kuongeza virutubisho vinavyopambana na vijidudu mwilini, na wataalamu wa afya hao hao maprofesa wanaendelea kutuambia. Mimi nimeona nitumie muda huu niwakumbushe hili kwamba tuendelee kuchanja. Na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na Posta. Leo mmeleta chanjo hapa, na waziri wetu wa wizara hii ni daktari profession. Udaktari wake wa kusoma makaratasi ya ugonjwa, magonjwa ya watu ameruhusu pia pale. Kwa hiyo mkitoka hapa tupitie tu hapo, ni muhimu. Na ile kampeni yako iendelee, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na wakuu wa mikoa wengine waige mfumo wa Dar es Salaam wa kuandaa matukio ya kuwaleta watu pamoja. Wengine wako busy na kazi zao, na kwa sababu ni hiari tu, ingawa ni muhimu, hawajipi muda. Bora tuandae kila tunapokutana makundi kundi, peleka wale wanaopata fursa siku ile wachanje. Kwa hiyo haya ilikuwa muhimu niseme na Watanzania wenzangu ili tuyaamini, tuendelee kuzingatia maelekezo ya madaktari na ushauri wao. Kama ni ushauri wa kuchanja, twendeni tukachanje, ili pia tuweze kuendelea kuwa imara kiafya. Mwisho kabisa, wanasiasa tuna mwisho wa mwisho kabisa. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri, viongozi kwa maana watendaji wakuu na viongozi wote wa serikali ambao mko hapa, viongozi wa shirika lenyewe na wafanyakazi wote wa shirika, kwa namna moja au nyingine, kwa hatua hii ambayo mmeifikia leo, ambayo kweli tumeanza kuona mafanikio yake. Lakini pia niwashukuru sana wageni waalikwa ambao wote mmekuja kuja kusikia haya. Viongozi wa dini mmekuja hapa, wasanii mmekuja pia kuona maendeleo haya, na naamini mtaendelea kusaidia shirika la Posta kutangaza, na hasa balozi wa Posta Jomba Mpoto. Hii bana tayari ishapita hii. Kwa hiyo tunga tu nyimbo nyingi za Posta, Posta, Posta kama unafanya mambo mengine. Sasa mimi sisemi mtendaji mkuu alipe nini, lakini mimi najua wewe ndio balozi wa Posta. Kwa hiyo endelea kutangaza Posta yetu ili tuweze kupata mafanikio.
Makubwa zaidi. Mwisho kabisa, sasa niko tayari kutekeleza jukumu nililoleta hapa la kuzindua kituo hiki cha pamoja, na sasa
Naomba shika na kutusikiliza.
haya, kumbe tazindua kidigitali. Yeah, posta yenyewe mnatisha. Kwa mimi nitahesabu 1, 2, 3, alafu digitali itafanya kazi yake. 1, 2.
Haya, makofi mengi na vigelegele. Tuongeze tena makofi mengi. Naam, tunakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi hii ambayo umeifanya. Tunajua kwamba una majukumu mengi ya ujenzi wa taifa, na kwa vile tukio ambalo limekuleta hapa ndio hivyo limemalizika, sisi tunakuruhusu Mheshimiwa Waziri Mkuu ili uweze kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Asante sana. Naomba tumpigie makofi mengi. Just bendi tukuone. Piga makofi wakati Waziri Mkuu anaondoka.